Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini dakika 7 zinatosha kwa sababu wachangiaji wengine wameshazungumza mengi, na mimi naomba nimshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ili niweze kutoa maoni yangu katika hoja hii iliyoko mbele yetu. Kwanza nianze kwa kuiunga mkono, lakini pia nianze pia kwa kuwapongeza sana Mheshimiwa Waziri, naibu pamoja na watendaji wote. Kwa kweli kazi imekuwa ni nzuri, tumeiona, tunaomba muendelee hivyo hivyo. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais ambaye ndiye amekuwa ni kiongozi wetu mkuu, ambaye ameweza kwa kweli kuweka disiplini katika serikali hii, makusanyo ambayo sasa hivi tunayapata na tunaona fedha kwa kweli zinakwenda kwa wakati na namna ambavyo mipango imepangwa na inaendelea kuonekana. Kwa hiyo mimi napongeza hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba tu mchango wangu ni utoe kwamba Mheshimiwa Waziri, tunapozungumza namna ya kukuza uchumi na kukamilisha mipango yetu ambayo iko mbele yetu, tumeona ni namna gani jitihada zinafanyika kukuza uchumi upande wa ngazi za kitaifa zaidi. Miundombinu mingi ambayo tunaiona kwa kweli inayoendelea sasa hivi, hiyo yote inakuja kutusaidia namna ya kwenda kwenye uchumi wa kati na kutekeleza mipango ambayo tumejiwekea wenyewe. Mimi naomba nitoe ushauri kwenye upande wa kuziwezesha halmashauri zetu na kuzijengea uwezo kukuza uchumi, kwa sababu wananchi wanyonge ambao tunawategemea ndiko waliko kule chini, na vyanzo vingi vya mapato viko kwenye halmashauri zetu. Ninazungumza haya kwa sababu ninataka kuwe na uchumi shirikishi. Uchumi huu ina maana wizara nyingi ziweze kushirikiana namna ya kuweza kukuza uchumi kwa watu wetu. Kwa mfano, nikianza na upande wa ujenzi wa barabara za vijijini. Ujenzi wa barabara za vijijini zitaweza kusapoti mazao ya wananchi wetu waweze kujipatia masoko ili waweze kukuza uchumi wao. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba sana TARURA, kwa sababu TANROADS wanapojenga barabara za kitaifa ni lazima pia TARURA waongezewe fedha ili waweze kujenga barabara nzuri kule vijijini, wananchi wetu waweze kusafirisha mazao yao kwa urahisi zaidi kufikia kwenye soko. Lakini tukisema barabara, ni lazima pia pembejeo zipelekwe kwa wakulima kwa wakati. Kwa mfano mbegu, vifaa vyote ambavyo vinahitajika kwa wakulima ni lazima zipelekwe kwa wakati. Kwa hiyo wakulima watalima vizuri, mazao watapata vizuri, watapata barabara nzuri, wataenda kuuza mazao yao. Tayari halmashauri zetu zitaweza kukusanya mapato kutoka kwa wakulima wetu. Lakini ushirikishi nyingine ni kwenye upande wa maji. Haiwezekani ukamwacha mwanamke nyuma ukisema kwamba mwanamke ashiriki kwenye shughuli za kukuza uchumi. Mwanamke hana maji, muda mwingi anashinda kutafuta maji. Upande wa uzalishaji anatumia kidogo sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana kwenye upande wa swala la maji, fedha nyingi zipelekwe kwa wakati. Kuna miradi imeshagundulika, maeneo yote mmejua watu wanahitaji maji wapi, lakini fedha haziendi. Miradi inafanyiwa upembuzi, inafanyiwa nini, lakini fedha haziendi. Tunaomba hazina watoe fedha kwa wakati, ziende kwenye mfuko wa maji au wakala wa maji vijijini, vyovyote itakavyokuwa. Tunahitaji maji, tumtue mwanamke ndoo aweze kushiriki shughuli za maendeleo na kujijengea uchumi wake yeye na familia yake, lakini na taifa kwa ujumla. Na pia tunapozungumza zile fedha 10%, halmashauri haziwezi kukusanya fedha kutoka kwa watu wake kama hakuna miundombinu ya kuwafanya watu waweze.